Promover TV, a home of testimonies.
Karibu kwenye ushuhuda wa ulimwengu wa roho, ufunuo wa siri za nyakati za mwisho. Na hii ni sehemu ya pili. Ni ushuhuda kutoka kwake Iyke Nathan Uzorma wa nchini Nigeria. Nami mwandaji na msimuliaji wako, jina langu ni Jacktan Msafiri. Kupata shuhuda zaidi pamoja na simulizi za kweli kutoka kwetu, tufuatilie zaidi katika channel yetu kuu ya YouTube kwa jina la Promover TV. PROMOVER, Promover TV. Karibu. Na sasa nitakupatia onyo kuhusu kutafuta utatuzi kupitia imani za kishetani ama imani za kichawi. Napenda kutumia nafasi hii kumwonya kila mtu kwenye sayari hii ya dunia kuhusu hatari iliyomo ndani ya kutafuta utatuzi wowote nje ya mamlaka iliyoeleweka ya uwezo mkuu wa Baba kupitia Kristo. Lengo la onyo hili ni kusisitiza kwamba yale yote yanayoitwa utatuzi unayoweza kupokea nje ya uwezo mkuu wa Muumba si lolote bali ni uharibifu wa kificho wa utumwa mkubwa wa kipepo. Nasema hili kwa ajili ya mwongozo wa kiroho kwako. Mwanadamu, kama ukipokea utatuzi wowote kupitia utaratibu wowote wa imani za siri za kichawi, wa kimafumbo au vinginevyo, na kueleza kweli, utatuzi huo hatimaye utaongeza ukubwa wa tatizo lako, uwe unajua au haujui. Nitaweka wazi hivi punde jinsi ambavyo hili linavyofanya kazi katika ulimwengu wa roho. Hakuna shaka kwamba yapo matatizo mbalimbali hapa duniani, lakini sasa hatutarajiwi kutafuta utatuzi wake nje ya nguvu ijuayo yote ya Bwana Mungu wetu aliye Baba. Utatuzi wowote uliokamilifu katika ulimwengu huu hutoka tu kwenye kiti cha kifalme kilichobarikiwa cha Mungu mkuu wa milele, Baba. Kumbuka hili na uruhusu likuongoze. Usiku mmoja nilikuwa nikiomba, kisha Roho wa Mungu aliniongoza hadi nje ya ulimwengu wa kimwili. Niliangalia na tazama, kulikuwa na merikebu kubwa sana kwenye bahari isiyo na mwisho. Mara nilisikia sauti iliniambia, mwanadamu, tazama merikebu ya mwovu, alama ya nguvu za giza. Amini nakwambia, wote watakaobakia ndani ya merikebu hii hadi mwisho wa nyakati wataingia katika giza lisiloelezeka, kutakuwa na kilio na kusaga meno. Nilitazama upande wa kulia na kutambua kuwa sauti ile kubwa niliyoisikia ilitoka kwa mmoja wa aliyevaa joho jekundu. Kichwani alikuwa amevaa mataji ya nuru. Aliniongoza katika roho hadi katikati ya mawingu, na pale akanipaka mafuta matakatifu machoni. Kisha kila kitu kilichokuwa kikiendelea kwenye ile merikebu ya uharibifu iliyokuwa baharini kikafunuliwa wazi kwangu. Ndugu zangu, niliona kuwa merikebu hii kubwa ilikuwa kwenye mwendo mkali sana kuelekea kwenye moto. Niliona wazi kuwa nahodha wa meli hii ya ajabu alikuwa ni roho aitwaye Chitanam, ambaye huabudiwa kama mungu na viongozi wakuu wa kichawi, ambaye pia anaabudiwa na kila roho na mawakala ambao ni wanadamu katika ufalme wa giza. Wasikilizaji wa shuhuda zangu zilizotangulia wanafahamu kuwa Chitanam ni shetani katika sura ama umbo bandia. Shetani alikuwa ndiye nahodha wa melikebu ile. Niliangalia na kuona kuwa ndani ya meli ile walikuwepo mamilioni ya wanadamu wakitumikia aina mbalimbali za mapepo kwa namna moja au nyingine. Na kutoka kwa hayo mapepo, wanadamu hawa walipokea fedha, wengine watoto, wengine nguvu zaidi za kichawi, wengine walitolewa kafara, wengine waliponywa magonjwa haya na yale, wengine walipewa waume au wake, wengine walipokea kupandishwa vyeo kazini, lakini wengine hawakupokea chochote na walibaki wamefungwa mnyororo. Lakini pamoja na ole na baraka zote zilionekana zikitolewa ndani ya merikebu ile. Jumla ya yote hayo pamoja na meli yenyewe vilikuwa vinaelekea kwenye uharibifu kwa kasi isiyoweza kutambulika kibinadamu. Niliona meli ilipofika mwisho wa safari yake ilimezwa na moto na kukawa na kilio kikubwa na kusaga meno. Kisha yule aliyevaa joho jekundu aliniambia tena, mwanadamu, chochote kilichomo ulimwenguni ambacho hakijakaa sawa ndani ya Kristo kiko ndani ya merikebu ya shetani iliyofunuliwa kwako. Hivyo nenda ukawaonye wanadamu kwamba utatuzi na baraka za kweli hutoka tu kwa Mungu Yehova na Kristo wake, na kwamba kila zawadi kutoka kwa shetani huishia kwenye uharibifu kabisa. Waambie, amini, amini, tumekueleza iliyo kweli. Wale wenye masikio ya kusikia na wasikie. Sasa nataka kuwaeleza jambo moja ama mawili ili kufichua hatari ya kupokea chochote kupitia nguvu za uchawi. Nayasema haya kutokana na uzoefu wangu binafsi katika mambo ya uchawi na imani za siri. Kabla sijaendelea, ngoja nikuonye tena kwamba usitafute kamwe chochote nje ya Kristo kama kweli unayapenda maisha yako ya sasa na ya baadaye. Zamani nilipokuwa nikijihusisha na uchawi kama mkuu wa wachawi wa anga na nchi kavu, wachawi wengi wapya wa makundi ya siri, yaani watumishi wa giza wa ngazi za chini, walikuwa wanakuja kwangu kwa sababu na mimi nilikuwa chaneli ama njia kuelekea kupata nguvu za giza, njia iliyotumiwa na hao waitwao watawala wa juu, yaani watawala wa nguvu za giza, ili kuwasiliana na mawakala wengine wa ngazi ya chini, ambapo kiongozi mkuu wakati huo alikuwa ni mimi. Wakati fulani mtu mmoja aliyekuwa katika ngazi ya maharaja, yaani rais wa hekalu, alikuja kwangu pamoja na mtu wake mmoja. Nia yao ilikuwa ni kutafuta iwapo naweza kutoa mchango wowote ili kumsaidia mwanamke fulani aliyekuwa tasa wa miaka 9, ambaye hatimaye aliwaendea ili kupata suluhisho. Hawakuweza kumsaidia moja kwa moja kutokana na ngazi yao, hivyo mapepo ambayo yalitenda kazi ndani kama watumishi wao yaliwaelekeza waje kwangu. Yaani yule rais wa hekalu alikuwa msaidizi wangu katika uchawi. Walipokuja mara moja niliwasiliana na pepo aliyekuwa akitenda kazi kama mimi katika nafasi ya pili, na ndani ya dakika 15 nilipokea jibu la shida yao. Kutokana na jibu hilo, mwanamke yule alielekezwa kusafisha sakafu ya hekalu la kichawi na kunywa kidogo maji machafu yaliyotumika kusafishia sakafu ile. Alifanya hivyo na kupokea haja ya moyo wake, yaani mtoto, baada ya miezi kadhaa. Sasa kilichotokea ni kuwa alipokunywa maji yale machafu, pepo anayetawala ukanda wa ufalme wa kwenye maji wa nguvu za giza aitwaye Keseva alimwagiza mke wake, yani malkia wa Beta, kutuma nguvu ya kiroho ambayo ingesababisha mwanamke yule apate mtoto, na kwamba pepo wa ngazi ya chini ya watumishi wasioonekana aanze kuelekea kule ili kumwingia mtoto yule tangu tumboni, na hili lilifanyika. Sasa kama ambavyo sisi wanadamu tuna vitu vingi kwenye ulimwengu huu uonekanao ambavyo vinatumika kutengeneza vitu mbalimbali, katika ulimwengu wa roho vile vile kuna vitu visivyoonekana viitwavyo mahati tatava vinavyotumiwa na mapepo kuundia vitu mbalimbali. Kwa mfano, katika ulimwengu huu wa mwili, polisi wanapotaka kwenda kumkamata mtu wanaweza kutumia gari kwa kazi hiyo. Gari limetengenezwa kwa malighafi nzito, hivyo itachukua muda kutoka sehemu moja hadi nyingine. Vile vile itachukua muda kabla ya kutumiwa na polisi kumkamata mtu huyo. Lakini katika ulimwengu wa roho hali ni tofauti. Kwenye ulimwengu wa roho, endapo kuna roho yoyote au wakala yeyote wa kibinadamu watendao kinyume na sheria zao, kifaa kilichoundwa na hii mahati tatava kinaweza kutokea pale pale na kumkamata anayehusika mara moja.
Ingawaje kuna taratibu kadhaa za kichawi zinazoweza kutumika kukwepa huko kukamatwa, lakini hizi zinajulikana kwa mawakala ambaye ni binadamu wachache na baadhi tu ya mapepo. Hata hivyo lakini hii Mahati Tatava hutumiwa pia na watawala wa giza kutengeneza taswira ya mwanadamu ama kuweka tumboni mwa mwanamke au vinginevyo. Taswira hiyo, yani mwili, hatimaye huingiwa na pepo kikamilifu ambaye huamsha kile ufahamu ndani yake. Hii ni njia mojawapo ya wanadamu kupata watoto kutoka kwa roho za giza. Watoto hao ni mawakala kamili wa giza, ni mapepo waliojificha. Ilikuwa ni kupitia utaratibu huu huu tulimpatia mtoto yule mwanamke aliyekunywa maji machafu kwa lengo hili. Hawa waitwao watoto ambao kimsingi ni mapepo hutumwa kwenye ulimwengu wa wanadamu ili kuendeleza sana uovu na kuwaingiza wanadamu utumwani. Pia kwa kuzaa mtoto kama yule, wazazi hufanywa waishi kama wafungwa wa kiroho. Wapo wazazi wengi wa aina hii duniani hivi sasa. Hii ni moja ya madhara ya kutafuta utatuzi nje ya Kristo. Usitafute chochote nje ya Bwana Mungu wako. Walikuwepo wanandoa fulani katika jimbo la Akwa Ibom, Nigeria, ambao walihitaji mtoto. Hivyo walimwendea mchawi mmoja aliyekubuhu. Hivi karibuni mwanamke huyo alipata mtoto wa kike. Baada ya hapo, mtaalamu mwingine wa ngazi ya juu zaidi ambaye naye ni wakala wa shetani aliwaambia wazazi wale kuwa mtoto wao alikuwa ni pepo aina ya nyoka. Lakini wazazi wale kwa kuwa hawakuamini, maana hawakujua kuwa pepo anaweza kuzaliwa kama mtoto. Hata hivyo, mtaalamu yule aliwaambia wazazi wa mtoto yule wafanye jambo moja. Aliwaambia wampeleke mtoto yule hadi kando kando ya mto na kumwacha pale peke yake kwa muda. Wazazi wale walifanya hivyo, kisha wakajificha mahali na kutazama kitakachotokea. Baada ya muda, yule mtoto alianza kulia, lakini wazazi wake hawakujitokeza. Baada ya kulia kwa kitambo, mtoto yule aliinua kichwa chake akageuka kuwa chatu mkubwa na kuingia mtoni, na wazazi wake, yani wale wanadamu, walimuona. Huo ulikuwa mwisho wa huyo mtoto wao aliyekuwa zawadi ambayo waliipokea kutoka kwenye kiti cha enzi cha shetani. Alikuwa ni pepo aliyejificha sura yake. Katika ushuhuda wa mkuu wa wachawi sasa ampokea Kristo, nilisema kuwa kuna maeneo 1100 ya nguvu za kipepo kwenye ulimwengu wa roho, kwenye maji na nguvu za giza, na kwamba kila moja ya maeneo haya linatawaliwa na pepo wa ngazi ya Pritha. Nilieleza zaidi kwamba Pritha ni mashetani wenye sura za nyoka wakubwa wenye mianga ya ajabu miwili juu ya vichwa vyao. Sasa kuna Pritha mapepo wengi duniani ambao huonekana kama wasichana warembo au vijana wa kiume wanaovutia. Hawa hutumwa duniani kuendeleza machukizo na kusambaza mionzi ya tamaa ili kuongeza kasi ya kuyatia nguvu mapepo na kuwaingia wanadamu na kuwaweka katika vifungo kupitia hila mbalimbali. Tafakari hata hilo. Kumbuka kwamba iwapo yule mtoto aliyetajwa hapo juu asingerudi kuzimu kama nyoka, angeishi duniani na kudhaniwa kuwa ni mwanadamu. Kumbe ni pepo aliyeficha sura yake halisi. Usisahau jambo hili la nguvu hizi za giza, kwani zimekuja kwa nguvu zaidi ili kupambana na wanadamu. Ndugu zangu, tunaweza tu kushinda au kuepuka katika nyakati hizi kupitia nguvu kuu itendayo kazi katika damu ya Bwana Yesu Kristo. Mpendwa msikilizaji, tumo katika mapambano ya kiroho. Wanadamu mko kwenye mapambano, muwe mnajua ama hamjui. Sasa vita ni kubwa mno. Kukua kwa mapambano au nguvu za giza dhidi ya wanadamu kunaonekana katika nyanja nyingi, unapoelewa kikamilifu kwamba watu wengi humo duniani si wanadamu halisi. Wengi ni mapepo yaliyojificha sura zao halisi. Nimeshasema kwamba nguvu hizi zimekuja hususan kuzidisha uovu duniani.
Huenda si lazima kwa wewe kuwatambua mapepo hawa miongoni mwa wanadamu, lakini Roho wa Mungu atakuongoza kuwabaini sasa. Kilicho muhimu ni wewe kuwa thabiti katika Bwana na kuzishinda hila hizi za nguvu kwa kutumia uwezo mkuu wa Mwenyezi Mungu. Hata hivyo, ipo michakato kadhaa ambayo kupitia kwayo unaweza kuwatambua. Kwa mfano, ukiosha uso wa mbwa mwenye kichaa na kutumia maji hayo kuosha uso wako ukiwa sokoni, kisha ukasimama na kupanua miguu yako, ukainama na kuangalia katikati ya miguu yako kuelekea nyuma, utayaona mapepo ya aina mbalimbali. Mapepo haya yatakuwa na sura mbalimbali tofauti yenye sura ya kibinadamu. Unaweza kushangaa sana utakapotambua kuwa baadhi ya watu ambao huenda ulizungumza nao ukidhani ni wanadamu, kumbe ni mapepo. Lakini sisemi hili ili kukutia moyo ili ufanye jambo hili, ni jambo la kichawi. Ni machukizo mbele za Bwana, na pia nakupa onyo kwamba unaweza kuwa kichaa kwa kufanya hivyo. Zaidi ya hili, mapepo pia yako miongoni mwa wanadamu yakitenda kazi katika viwango tofauti tofauti. Kwa mfano, wakati fulani katika jimbo la Cross River, Nigeria, wanandoa fulani walikutana na wavulana watatu na wakawaomba wawaonyeshe kijiji fulani. Wavulana wale, kutokana na nguvu za giza, walikubali kuwasaidia watu wale, hivyo wakawaongoza kupitia njia ya vichakani kuelekea kwenye hicho kijiji. Wakiwa njiani, wale wanandoa walipiga kelele kwa sauti za ajabu. Matokeo yake, wavulana wale waliona jinsi watu wale walivyojigeuza wakawa makaburi mawili, kwani walikuwa mapepo yaliyojificha sura. Na kutokana na tendo lile, mara moja wavulana wale walitiwa alama ya siri ya uharibifu na kugeuzwa watumwa wa kiroho. Hilo ndiyo lilikuwa lengo la mapepo yale kutokea katika maumbo ya wanadamu, kwani yalikuwa yakitafuta watu wa kuwatawala na kuwatumikisha. Sasa yeyote anayetiwa utumwani na mapepo anaweza tu kuwekwa huru na nguvu kuu ya Bwana wa uumbaji ambaye ni Kristo. Bado kuna roho wengine duniani ambao hawatendi lolote kwa utashi wao, badala yake hutenda jambo kutokana na amri za kichawi kutoka kwa viongozi wakuu katika ulimwengu wa giza. Roho nyingine kama hizo ziko kwenye ngazi ya watumishi wasioonekana, na mara nyingi hukaa makaburini, kwenye baadhi ya miti, kwenye vilinge na ndani ya baadhi ya sanamu na sehemu nyingine nyingi. Nilisahau kukueleza pia kwamba baadhi ya makanisa ya kiroho yanayotumia mishumaa na ubani kwenye madhabahu zao yameruhusu kutumika kama nyumba za hawa watumishi wasioonekana. Alikuwepo mtu mmoja ambaye usiku mmoja alipokuwa akijiandaa kulala, alisikia mtu anagonga mlango. Alipouliza ni nani huyo, alisikia sauti ya ajabu ya pepo ikimwambia, "Nipe suruali yangu, nimekuja kuichukua." Yule pepo alitaja jina moja la ajabu, lakini yule ndugu alimwambia, "Sikujui wewe." Hata hivyo, pepo yule aliendelea kumgasi mtu yule wa Mungu akisema, "Nifungulie mlango nichukue suruali yangu." Yule ndugu alipotambua kuwa mgeni yule hakuwa mwanadamu, alipatwa na hofu. Hivyo mwanzo hakujua afanye nini, lakini hatimaye aliwaza achemshe maji ya moto kisha amwagie yule mgeni wa ajabu. Hivyo alianza kuchemsha maji. Maji yalipochemka, alifungua dirisha karibu na mlango, akamwagia yule mgeni pepo. Hapo yule pepo alivunja mlango kwa nguvu na kuingia chumbani kwa yule ndugu. Pepo alisimama uso kwa uso na yule Mkristo mchanga ambaye alipigwa na butwaa asijue la kufanya, kwani aliona kwamba yule pepo alikuwa mweusi na alikuwa uchi na hana viungo vya siri vya kiume wala vya kike, na alikuwa na kichwa cha mnyama wa ajabu na macho matano makubwa ya duara ya rangi ya kijani. Yule ndugu alichukua vitu mbalimbali ndani ya chumba na kumpiga navyo yule pepo, lakini wala hakuondoka. Kisha yule ndugu alikimbia kutoka kwenye ile nyumba. Alipokimbia ndipo alipomkumbuka Bwana. Alimuita Bwana wa ulimwengu, Kristo, Na kurudi kwenye nyumba yake, na yule pepo alitoweka. Lakini yule pepo aliondoka na nguo ya mtumba ambayo yule ndugu aliinunua siku kadhaa zilizopita. Kabla sijaendelea, tafadhali ngoja nikueleze hili kama onyo zito. Kuna maelfu ya nguo za mitumba zinazouzwa hapa Nigeria na sehemu nyinginezo duniani. Baadhi ya nguo hizi ni pamoja na viatu, zilitumiwa kwanza na mapepo au mawakala ambao ni wanadamu wa ngazi za juu za nguvu za giza. Matokeo yake mavazi hayo huuzwa sehemu mbalimbali ili kwamba wanadamu watakaotumia waweze kutumikishwa kupitia vitu vya kipepo vilivyotiwa katika nguo au viatu hivyo. Sasa pata onyo kwamba kupitia mitumba hiyo nguvu za giza zinaweza kuwasiliana nawe moja kwa moja, na unapovaa unakuwa umefunikwa na vitu vyeusi visivyoonekana kwa macho vinavyoweza kutumiwa na nguvu za giza za daraja la juu ili kukutia alama ya uharibifu isiyoonekana, na kwa kupitia alama hiyo inakufanya uingie kwenye uhusiano na mapepo bila kujua, au kwenye hali inayojulikana kama ulimwengu wa wachawi vipofu. Nguvu za giza zinaweza sasa kukutumikisha kiasi kwamba zinaweza kutawala na kuharibu biashara yako, afya, fedha, ndoa na maeneo mengine ya maisha yako. Kumbuka hili kwenye mwongozo wako. Turudi sasa kwa ndugu yule aliyetembelewa na pepo. Unaona, yule pepo hakumtembelea kwa mazuri. Pepo hawezi kukujia kwa nia nzuri, lakini kutokana na ulinzi ambao yule ndugu alikuwa nao kupitia yeye kutambua nguvu ya Kristo, pepo mchafu hakuweza kudhihirisha kikamilifu makusudi yake mabaya. Ni muhimu kutambua hata hivyo kwamba kuna watu wengi duniani ambao wamepoteza maisha yao mikononi mwa mapepo waliojidhihirisha na kuwatembelea. Endapo ziara hiyo itafanyika usiku, watu wanaotembelewa wanaweza kufa siku inayofuata bila kujua kilichowatokea usiku. Hata hivyo, ukiwa jasiri ukaondoa woga, nguvu hizi haziwezi kukudhuru hata kama zitakusimamia uso kwa uso. Pale mtumishi asiyeonekana, yani pepo, anapoitwa na kutumwa kwako, silaha kubwa wanayoitumia ni hofu. Lakini ukiishinda hofu, hawawezi kukushambulia. Maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Waraka wa pili wa Timotheo sura ya 1 mstari wa 7. Bado naongelea hatari ya nguvu za giza, yaani hatari ya kutafuta msaada nje ya Bwana wetu Yesu Kristo. Ninachotaka kukuambia sasa kilitokea wakati nilipokuwa bado ni mkuu wa wachawi aishie. Wakati huo na hata kabla yake, maelfu ya watu walikuwa wakiniandikia barua na kuja kwangu kutafuta msaada huu au ule wa kiroho au vinginevyo, ambao niliwapatia kupitia utaratibu wa kichawi. Siku moja mtu mkubwa mmoja kutoka benki moja Lagos alifika kwenye madhabahu yangu kutaka msaada. Mtu yule alikuwa na tatizo kubwa kwa sababu aliiba kiasi kikubwa cha fedha za benki. Jambo hili lilipogundulika, alifukuzwa kazi na alikuwa karibu kufungwa. Hilo ndilo lililomleta kwangu. Alipofika kwangu, pepo anayetenda kazi chini yangu alinijulisha kuwa tatizo lake lilianza kupitia kwa rafiki yake wa kike ambaye alimkosea. Huyo alienda kumshtaki kwenye jabali la Zuma kule Abuja, Nigeria. Hapo ndipo zilipotokea nguvu za giza kutoka kwa wachawi wanaoishi hapo, hatimaye zilimtumbukiza kwenye lile tatizo. Niliwasiliana na mapepo ya giza ya juu zaidi katika ngazi za nchi kavu, yaani watawala wenye nguvu wa giza wa ufalme wa pili wa anga. Wao wakaniambia nipambane na kumweka huru mtu yule kwa masharti kwamba atatoa kafara ambayo ingemfunika na kumtia kifungoni kabisa. Mtu yule alitoa kafara bila kujua kwamba kupitia kafara ile alikuwa anakabidhi moja kwa moja maisha yake na kila kitu chake kwa watawala wa giza wa ngazi ya juu. Hili lilipofanyika, niliingilia kiroho na kumweka huru, lakini hakuwa huru kweli kweli.
Ni nguvu kuu tu ya Kristo ndiyo inayoweza kukuweka huru kwenye ulimwengu huu. Kumbuka maneno ya Kristo aliposema, basi mwana akiwaweka huru mtakuwa huru kweli kweli. Soma Yohana sura ya 8 mstari wa 36. Huo ni uhuru kamili wa kiroho. Hakuna nguvu nyingine inayoweza kukupatia uhuru huo isipokuwa Kristo. Mtu yule alipojitoa kikamilifu kwa watawala wa giza, alikuwa huru kutoka kwenye kesi yake. Lakini miezi 5 baadaye, wanawe wawili walikufa kwa siku moja. Walitolewa kafara kwenye madhabahu ya mapepo. Yeye hakujua kwamba vifo vya wanaye hao vilikuwa na uhusiano na suluhisho ama ule utatuzi aliyopokea kupitia nguvu za kichawi. Matukio kama haya yanahusishwa na kila aina ya suluhisho unalopewa na nguvu za giza. Ni kweli yule bwana alifurahia kutokana na ufumbuzi aliopata na alianza kuniabudu mimi kama kiongozi mkuu mkamilifu, hasa alipoona kuwa badala ya yeye kufungwa kwa kosa lake, aliachiwa huru, akarudishwa kazini na hata kupandishwa cheo. Ndiyo, ilikuwa ni upandishwaji cheo wa uongo uliotumiwa kumfunga yeye pamoja na nyumba yake. Mapepo yanaweza kukupa vitu vingi kama utakubali kuwa mtumwa wao. Na makubaliano haya yanafanyika kama ukikubali kutimiza taratibu fulani fulani au ukikubali kutimiza sharti lolote kutoka kwa chanzo chochote cha kipepo. Usidanganyike, chanzo cha kipepo kinaweza kufunikwa hadi kikaonekana kama njia ya nuru, yani njia ya Bwana. Hii ni mbinu nyingine inayotumiwa ili kuwadanganya wanadamu. Lakini maandiko yametuonya, wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. Basi si neno kubwa kwa watumishi wake ambao wanajigeuza ili wawe mfano wa watumishi wa haki, ambao mwisho wao utakuwa sawasawa na kazi zao. Waraka wa pili wa Wakorintho sura ya 11 mstari wa 14 hadi 15. Ndiyo, watawala wa giza na mawakala wao wanadamu wanaweza kujificha na kuonekana kama watumishi wa Mungu. Sasa unapotekeleza maelekezo unayopewa na mawakala hao, unajikabidhi moja kwa moja katika nguvu za shetani. Haijalishi hata kama wananukuu mistari ya Biblia ili kutia nguvu maelekezo yao. Amini kuwa kuna mawakala wengi wa shetani ambao wanaendesha vikundi vyao vya siri kwa mtindo wa makanisa ya Kikristo. Wanaonekana kwa nje wamevaa mavazi ya haki, lakini sirini ni mbwa mwitu. Bwana mwenyewe alitoa onyo la moja kwa moja kwetu dhidi ya mawakala wa giza wa aina hiyo. Jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali. Mtawatambua kwa matunda yao. Mathayo sura ya 7 mstari wa 15 hadi 16. Sikwambii kwamba ukienda kwa hao manabii hutapokea suluhisho. Unaweza kupokea jibu kutegemea na ngazi alionayo huyo nabii katika ulimwengu wa roho wa shetani. Lakini ninachosema wazi ni kuwa kila moja ya kile kinachoitwa utatuzi au majibu utakayopokea kutoka kwao lazima yatakuweka kifungoni na kusababisha tatizo kubwa zaidi kwako kwa njia moja au nyingine. Sasa tambua kwamba hata hivyo jina nabii lililotumika hapa linajumuisha mawakala wa shetani ambao wengine wanaweza wasiitwe kwa vyeo vya manabii, lakini wanaweza kujulikana kwa majina ya mponyaji, bwana, mtume, mchungaji, askofu, daktari, brahmana, rais wa hekalu, maalimu, sheikh, guru, lama, swami, alhaj na kadhalika. Sasa tafakari haya yafuatayo. Ukimwendea yoyote kwa ajili ya kutafuta ufumbuzi wa tatizo lako, naye akakupa mafuta ya kiini cha mbegu ya mtende ama kitu chochote kilichochanganywa na mafuta haya ili unywe, ujipake au utumie kwa namna yoyote ile, unaweza kupata ufumbuzi wa shida yako. Lakini tafadhali fahamu kuwa mafuta haya yanaweza kutumiwa kuhifadhi vitu fulani fulani vya giza mwilini mwako.
Mbaya zaidi ni pale utakapokunywa, kwani yanaweza kutumiwa ili kukuunganisha na roho chafu. Bila wewe kujua, muunganiko huo utatoka ndani yako kwa umbo la mjusi, ndege, chura, kobe, nyoka au vinginevyo, mara kwa mara, ili kwenda kutoa ripoti ya kila kitu kinachokuhusu. Kwenye ulimwengu wa roho utatenda kazi kama mawakala wa shetani ndani yako. Kitu cha pili, ukimwendea mtu yoyote ili kupata ufumbuzi wa tatizo kisha akakuelekeza kuleta mishumaa ama ubani kwa ajili ya maombi, tambua kwamba huyo ni wakala wa giza anayetenda kazi kama mtumishi wa haki. Unaweza kupokea ufumbuzi wako kutoka kwake, lakini jua kwamba maombi yoyote yatakayoendeshwa kwa ajili yako kwa kutumia mishumaa ama ubani ni utaratibu ulio moja kwa moja wa kukuingiza kwenye ulimwengu wa wachawi vipofu, ambako unaweza kutiwa utumwani na kutolewa kafala wakati wowote. Tatu, endapo katika harakati za kutafuta ufumbuzi wa tatizo fulani utapelekwa kuoga kwenye mito, unaweza kupokea jibu la shida yako, lakini ufahamu kwamba kuoga kwako mtoni kwa kusudi hili ni njia isiyo ya moja kwa moja ya kukuwasilisha wewe kama mtu aliyehukumiwa na kama mnyama kwa watawala wa giza ndani ya ulimwengu wa roho wa kwenye maji. Na nne, endapo katika harakati za kutafuta msaada wa kiroho utaelekezwa utazame mashariki wakati unaomba, tambua kuwa kwa kufanya hivyo unajikabidhi na kuwasiliana na kuabudu roho wa kwenye jua anayeitwa Visvas. Huko ni kumwabudu kiumbe badala ya Muumba, na hii huleta hasira ya Mungu juu yako. Namba 5, matumizi ya majivu wakati wa kuomba ni harakati zisizo za moja kwa moja za kuvuta nguvu za kipepo kutoka kwenye ufalme wa kwanza wa anga. Anaweza kukuambia kuwa majivu yanakufukuzia mapepo wachafu, lakini huo ni mchezo mwingine wa shetani. Kinachotokea ni kuwa kama pepo wachafu wa humu duniani wanapambana na wewe, unaweza kuwa na utaratibu fulani wa kuwafukuza, lakini majini yale yale yatavuta mapepo wa anga wa ngazi ya juu zaidi kuja kwako, na kwa namna wazijuazo wao, mapepo hao wanaweza hata kukutia ulemavu hapo baadaye. Namba 6, wakati mwingine unaweza kuelekezwa na nabii kutumia mchanga ni njia ya kualika na ya kujikabidhi kwao. Watakuja kukulinda, lakini wakati huo huo utakuwa mtumwa wao. Namba 7, nabii anaweza kutumia msalaba kukuombea. Sasa hirizi nyingi hutumika katika umbo la msalaba, vinaweza hata kuwa na sura ya Kristo juu yake. Ukipokea maombi kwa kutumia vifaa hivyo, unakuwa unapokea alama ya uharibifu na ya kuingizwa kwenye ulimwengu wa wachawi vipofu. Hivyo unakuwa mtumwa zaidi wa nguvu za giza. Namba 8, nabii anaweza kukupa sabuni ukaoge ili mume na mke akupende zaidi. Unaweza kutumia sabuni ile na kupokea haja ya moyo wako, lakini nguvu za giza zina uwezo wa kugeuza povu la sabuni ile kuwa wavu wa kiroho, na kwa wavu huo wakakufunika na kuyatawala maisha yako. Namba 9, fahamu kuwa kuchola mstari ardhini wakati unaomba au kwa kutumia yai, kuomba kwa namna yoyote kutumia chumvi, majani, tawi la mti, sukari, maziwa, shanga au njiwa kwa makusudi ya kiroho, au kuita majina ya malaika na watakatifu wakati unaomba, zote hizo ni aina mbalimbali za kuwasiliana na nguvu za giza. Wale wenye masikio na wasikie. Jambo jingine linalowasukuma watu kutafuta ufumbuzi kutoka kwa nguvu za giza ni kupenda fedha. Biblia inasema, maana shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha, ambayo wengine hali wakitamani hiyo wamefarakana na imani na kujichoma kwa maumivu mengi. Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 10. Watu wengi humu duniani wamekutana na maswahibu mengi katika jitihada za kukusanya fedha kupitia nguvu za giza. Lakini hao wanaojihusisha na njia hizi wanaweza wasijue kuwa kwa kufanya hivyo wanajitia kwenye utumwa wa mwovu Shetani. Watu wengi wanaadhibiwa au wanapagawa na nguvu ambazo zinaratibu hila za kupenda fedha. Wale waliotawaliwa na nguvu hizi wametiwa katika fikra kwamba baraka za mali zinajidhihirisha katika maisha ya mtu kupitia nguvu ya ushindani. Matokeo yake wanapambana kufa na kupona ili kupata fedha kwa kila aina ya ujanja na hila. Na kutokana na hila za nguvu za giza wanasukumwa kwenda kutafuta fedha kule wasikotakiwa kwenda. Sasa hebu sikiliza, baraka zako utazipata sio kupitia ushindani na wala si kutokana na akiba ulionayo benki, bali ni kutokana na utajiri wake wa utukufu katika Kristo Yesu. Soma Wafilipi 4:19. Usisahau jambo hili. Pokea onyo kwamba mambo mengi huwapata watu wanaosaka fedha kupitia nguvu za giza. Kwa mfano, hivi leo Nigeria na sehemu mbalimbali duniani watu wengi wanaokoma. Na ngoja nikuelekeza jambo hili linavyoweza kutokea kutokana na kupenda fedha. Kuna njia ya kichawi inayoitwa amleri ambayo pepo saba wenye nguvu huitwa kwa lengo la kutengeneza fedha. Mbinu hii sasa inatumiwa sana na wakuu wa uchawi wakali. Ili mtu aweze kuita fedha kupitia pepo saba wenye nguvu ya amleri, ni lazima apate kibali au apewe nguvu ya kufanya hivyo na mkuu wa wachawi aishie kwa wakati huo. Na anapokutana na mkuu huyo na kupata kibali kinachotakiwa, ndipo ataambiwa afanye mambo kadhaa kabla ya siku ambayo ataziita fedha katika siku iliyoteuliwa. Mtu atakayeita fedha atawaita hao pepo saba kwa njia ya mantra fulani, yani mtetemo wa sauti wa kichawi. Hawa pepo saba wenye nguvu ndio walezi wa wamiliki wa nguvu ya uchawi iitwayo amreri, ambayo ni nguvu iliyowekwa kwenye anga na wakuu wa wachawi wakali wa huko India. Hata hivyo, nguvu hii ya amleri inajulikana kuwa na mambo chanya na hasi. Upande wake wa chanya una fedha, huku upande hasi umebeba ukoma. Hata hivyo, tambua ya kwamba hizo pande zake mbili zote ni machukizo mbele za Bwana. Matokeo yake ni kuwa mtu anapowaita wale pepo saba wanaosimamia nguvu ya uovu ya amleri, mtu huyo atakuwa amejiweka katika nafasi ya kupata fedha au ukoma kulingana na matokeo ya mwito wake. Kwa mfano, katika utaratibu wa kuita, wale pepo saba wanamtokea mwitaji mmoja baada ya mwingine, na kila mmoja atakuwa na sura ya kutisha ambayo inaweza kumwogopesha mtu huyo. Mara kadhaa wale waliojihusisha na uchawi huu wakishikwa na hofu, mara wale pepo wanampooza mmoja baada ya mwingine. Mtu anapoingia na woga mbele ya hawa pepo wachafu, pepo hao watamwagia majivu, naye atapata ukoma papo hapo. Kwa hiyo, badala ya kupata fedha, mtu huyo atainuka kutoka kwenye mkeka na kujikuta mdomo wake, miguu, mikono na kadhalika imeunguzwa na mapepo kupitia ukoma. Hili limeshatokea kwa watu wengi Nigeria. Lakini iwapo mtu yule hakuonyesha uoga wowote, pepo hawa hatimaye watajigeuza kuwa mamilioni ya fedha, na fedha hiyo nayo itatumika tena kumtia utumwani mtu huyo kupitia vitu vya kidunia ambavyo navyo ni njia moja kubwa ya uharibifu. Tayari nimeshatoa onyo kwenye kitabu changu cha kuwafunua wakuu wa giza sehemu ya kwanza juu ya hatari mbalimbali zilizo kwenye harakati za kusaka fedha kupitia njia za giza. Katika kitabu hicho nilizungumzia jinsi ambavyo mpendwa wa mtu anavyoweza kutumika kama kafara ya kujipatia utajiri, na jinsi ambavyo pepo anaweza kutokea kimwili kama joka na kuzini na mwanamke aliyetolewa kafara na mwanaume anayetaka kupata fedha. Mambo haya yanaendelea kila siku, lakini wale wanaojihusisha nayo wanaweza kuwa hawajui kwamba kwa kufanya hivyo wanaabudu nguvu za giza ambazo zimelaaniwa milele kwa amri ya Mungu aliye hai, Yehova na Bwana Yesu Kristo.
Kumbuka kwamba nitaendelea kuhitimisha mjadala wetu juu ya hatari za nguvu za giza katika sehemu inayofuata ya ushuhuda huu, lakini kwa sasa tutaishia hapo. Tafadhali usikose sehemu inayofuata. Kumbuka, huu ni ushuhuda wa kweli kabisa kutoka kwake Iyke Nathan Uzorma wa huko nchini Nigeria. Ushuhuda unaitwa Ulimwengu wa Roho, ufunuo wa siri za nyakati za mwisho. Mimi mwandaaji na msimuliaji wako katika ushuhuda huu, jina langu ni Jacktan Msafiri. Unaweza kunifuata kwenye mtandao wa Facebook, Instagram pamoja na YouTube kwa jina hilo hilo la Jacktan Msafiri. Lakini pia kumbuka, ili kupata mwendelezo wa ushuhuda huu pamoja na shuhuda na simulizi nyingine nyingi za kweli kutoka kwetu, zote zinapatikana katika chaneli yetu kuu ya YouTube ambayo inafahamika kwa jina la Promover TV. PROMOVER, Promover TV. Usisahau pia kusubscribe katika chaneli hiyo. Lakini kwa maoni, maswali, mapendekezo ama unahitaji kutoa sadaka ili kuwezesha maandalizi ya shuhuda zaidi, unaweza kutumia nambari zifuatazo: M-Pesa kujumlisha 255 766 294335 na namba nyingine ya Airtel Money ni kujumlisha 255 784 074 462. Kumbuka pia kusambaza ushuhuda huu kadri uwezavyo na utabarikiwa sana sana. Uwe na siku njema, tukutane kwenye mwendelezo. Shalom shalom.
Promover TV, a home of testimonies.